Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa kwa herufi nyekundu subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni muhimu sana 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 ili uweze kuwa notified kila tunapoposti video mpya. Bila kupoteza wakati, leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika potato sticks kwa kutumia viazi pamoja na unga. Ni pishi rahisi sana na ladha nzuri sana na muonekano wake unavutia sana. Tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Utahitaji viazi, hivi ni viazi mviringo. Utahitaji viazi 5 mpaka 6. Utachonga viazi vyako vizuri kama unavyoona ninavyofanya hapo, na kisha utaviosha. Kwa hiyo utachonga viazi vyako, nimesisitiza ni viazi 5 mpaka 6, na hii ni kutokana na kiwango changu cha hizi potato sticks ninazotaka, lakini kama ukitaka kuzidisha zaidi vile vile unaweza ukazidisha kiwango cha viazi, na kama hutaki nyingi unaweza ukapunguza vile vile kiwango cha viazi. Sio lazima sana kustiki kwenye vipimo hivi nilivyoviweka. Kwa hiyo kama bado hujafuatilia kwenye page zetu nyingine za Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarm Kitchen. Kwa hiyo utachonga viazi vyako, ukishamaliza utaviosha vizuri na kisha utavichemsha, na utavichemsha mpaka uhakikishe vimeiva vizuri kabisa. Kama yatabakia maji maji, hakikisha unachuja na kuweka viazi vilivyo vikavu vilivyoiva kama unavyoviona katika bakuli letu, na kisha utaanza kuviponda ponda. Unaweza ukaviponda kwa kutumia masha au ukatumia hata uma kama unavyoona ninavyofanya hapo. Kwa hiyo utaponda kwa kutumia kifaa chochote ulichonacho nyumbani. Kama huna uma utatumia kijiko, utatumia mwiko, chochote ili mradi vipondeke, vilainike vizuri. Unaweza ukatembelea kwenye channel page yetu ukajipatia mapishi mengine mbalimbali ya viazi, ya juice, ya mapishi aina zote unazoweza kuzihitaji. Utazipata kwa urahisi kwa kupitia katika page yetu. Vile vile unaweza kutusaidia kukuza channel hii kwa kusubscribe, ni muhimu sana, ni support kubwa sana sana. Kisha utaongeza parsley, kama hauna unaweza ukaweka mboga mboga kama mimi hapo unavyoona nimeweka mboga mboga za majani, huo ni mchicha, utauosha na kukata katika vipisi vidogo vidogo. Kisha utaongeza chumvi kijiko kimoja cha chai, na kisha utaongeza chili flakes, au kama hauna chili flakes unaweza ukatumia pilipili ya kawaida, na kama sio mtumiaji wa pilipili huna haja ya kuweka. Na kisha utaongeza hayo majani unaona nimeweka kama vimchele mchele, vinaitwa rosemary. Utavitoa vizuri na kisha utavichanganya katika viazi vyako ulivyoviponda ponda, na kisha utavichanganya vyote vichanganyike vizuri katika viazi kama unavyoona, na kisha utaongeza yai. Hapa nimetumia yai moja ambalo hujalitoa kwenye friji, ili linatakiwa liwe katika temperature ya kawaida. Kwa hiyo utalipasua na kuliongeza katika viazi vyako, na kisha utaongeza vijiko 2 vya maziwa freshi ili kuwepa hali ya uteketeke. Kwa hiyo kisha baada ya hapo utaendelea kuchanganya, hakikisha yai lako pamoja na maziwa yamechanganyika katika kila sehemu ya viazi. Nikukumbushe tu kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili uweze kuwa notified kila tunapoposti. Na kisha utaongeza cornstarch. Cornstarch hapa nimeongeza kikombe kimoja sawa na grams 200, lakini kama hauna cornstarch unaweza ukatumia unga wa ngano huu wa kawaida. Lakini ukitumia unga wa ngano wa kawaida itakulazimu uweke vikombe 2 vya unga wa ngano sawa sawa na robo kilo. Utavichanganya vizuri mpaka uhakikishe umepata kidonge kizito, yani umepata kama ule unga ambao unatengenezea kama wa chapati. Unaweza, kama nimesisitiza, unaweza ukatumia wheat flour na unaweza ukatumia unga wa ngano huu wa kawaida kama hauna hiyo cornstarch. Ingawaje ukipata cornstarch ni kiasi kidogo tu kitakachohitajika ili uweze kusababisha wote uweze kukamatika kwa urahisi. Na ukitumia cornstarch usishangae utaona kama unavutika. Na kuvutika kule ndo kuzuri, ili wakati una roll viweze kutokea hizo sticks ziweze kutokea vizuri. Utaanza kuweka unga katika kibao chako kama ulivyoona, na kisha utakata vidonge vidogo na kuvianza kuviroll katika kibao chako. Utaroll ili kupata hizi potato sticks, na utapata design mbalimbali unazotaka. Kama hapa nimetafuta sticks fupi na sticks ndefu. Nadhani unaweza ukaziona hizi ni sticks fupi, lakini utaroll zaidi ili kupata ndefu kama hii video inavyoonekana mbele yako. Utaweka mafuta yako katika frying pan au katika kikaangio chako na kuweka jikoni. Yakisha kupata moto utaanza kudumbukiza. Usiache akapata moto sana ili visije vikaungua, lakini vile vile visije vikatoka Jikoni kabla havijaiva. Kwa hiyo moto wa size ni standard nzuri ili viweze kuiva taratibu na ujiridhishe kwamba vimeiva vizuri kabisa. Utaendelea kuvigeuza mpaka upate rangi nzuri kama hii unayoona. Ni vitamu sana, vina ladha nzuri sana, lakini vile vile unaviona havijaungua. Na kisha utaweka aina nyingine kwa design ambazo wewe umezitengeneza. Tafadhali usisahau kushare video hii na ndugu jamaa na marafiki, ni support kubwa sana, inatusaidia chaneli yetu kukua sana. Vile vile usisahau kulike video hii, inatutia moyo na ni support kubwa na channel inasaidia katika kukua vizuri. Unaweza ukaona vinavutia vizuri, na kama bado hujaweza kuangalia video hii nyingine ambayo inapita mbele yako, hii ni video ya potato skewers, ni mapishi mengine ya viazi au ya chips lakini kwa design ya kutumia skewers. Unaweza kuangalia video hii kwa kubonyeza video inaonekana upande wako wa chini ya kushoto, hapo unapoona kidole kinakuelekeza. Ni pishi rahisi sana la viazi, pishi tamu sana la viazi, ni design nyingine ya upishi wa chipsi. Unaweza ukaangalia video hii kwa kubonyeza sehemu ya chini ya video, ukibonyeza tu itakupeleka ukaangalie mwanzo mpaka mwisho.